Lazima tujue agano gani linaloendelea katika nchi yetu. Nafikiri kila mtu amekuwa kwenye maombi. Mungu anasema hahitaji watu wabebe jambo kama hitaji, ila anahitaji watu tubebe jambo kama mzigo. Bwana atusaidie. Mzigo mpaka utakapotuliwa. Kuna agano la umwagaji damu katika nchi yetu la watoto kuanzia miaka 6 mpaka 25. Mungu atusaidie sana. Kwa ni mauti inamwagwa kwa ajili ya damu za namna hiyo, ili kuonyesha ya kwamba kanisa kama vijana wamemkataa Mungu na yale maovu yaendelee kwa ajili ya nchi. Lakini Mungu anauliza kama kanisa, utakatifu uko wapi? Kwa maana kanisa ni jibu kwa ajili ya nchi. Mungu hajakataa kutujibu, ila sisi tujichunguze ndani ya mioyo yetu. Tunapoomba tunaomba kwa sababu gani? Tunapobeba mambo yetu tunabeba kwa sababu gani? Tunapofanya mambo tunafanya kwa sababu gani? Mungu amewapa kila mtu karama ya tofauti. Mchungaji atasimama kama mchungaji na mhubiri atasimama kama mhubiri, mwinjilisti. Ila wapo watu wa kusudi ambao Mungu anawahitaji kwa ajili ya kusimama ili awaone, aondoe haya madhara. Lakini watu hao hawajifahamu wala hawajitambui. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo ni kilio tunachotakiwa kulia kwa sababu ya hili, kwa maana kanisa limeingia na unajisi. Hata makanisani kwetu ndani yetu tunajijua. Mungu anauliza, je, hamwangalie nani? Maana waliokusudiwa hawajitambui. Tusibebe hili kama hitaji, bali kama mzigo. Na Mungu anataka kiwe ni jambo endelevu mpaka majibu yatakapotoka, kwa sababu mbele kuna jambo sio zuri kwa ajili ya nchi yetu. Naomba kusema tu hivyo. Kama hatutasimama kama kanisa, kanisa ndio litakuwa la kwanza kuadhibiwa. Amina.
Asante Bwana Yesu kwa sababu ya ujumbe huo. Ni kweli umekuwa ukizungumza na kanisa lako kupitia jumbe mbalimbali. Na Mungu wetu, asubuhi ya leo kama watumishi wako, naomba ukatupe upeo na ukatupe ufahamu wa kujua nafasi zetu ni zipi katika utumishi wako. Tunao vijana wa kike na wa kiume, tuna watoto ndani ya kanisa letu, tuna kina mama, tuna kina baba.